Ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mie Miss Kidze na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali ambazo zinahusiana na mastaa wetu, wasanii wetu hapa Afrika lakini pia worldwide. Mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anaonekana anapendwa sana na watu wengi hasa wa Tanzania, hali ya kuwa yeye ni mtu wa Uganda, na kitendo hicho bwana kinafanya watu wengi wanazidi kuumiza kichwa sana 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 sana. Kwa nini Zari? Kwa wale watu ambao wanazidi kumchukia, wanazidi kuumia, lakini pia wanazidi kujiuliza mara mbili mbili, lakini wanazidi kuwa ama wanazidi kushtushwa sana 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 na vitu ambavyo vinaendelea. Kitendo cha kupendwa kwa Zari kimepelekea mwanadada Zari bwana kupewa nafasi ya ubalozi wa hiari ya utalii hapa Tanzania. Yote hiyo ni upendo, na watu wengi wanajiuliza kwa nini Zari anapendwa sana na Watanzania wakati yeye ni mtu wa Uganda. Ndio ujiulize jamani, ni mambo mengi sana mno ambayo mtu huweza kuyafanya ambayo yataweza kuwafurahisha watu hapa Tanzania. Alafu Zari sio mwenda wazimu. Zari ni mtu ambaye ana akili zake timamu, lakini pia anapofanya vitu vyake anafanya vitu perfect, lakini pia kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea, watu wengi wamekuwa wakimsema Zari, wengine wanasema Zari Zari kufanyike nani ili Zari aweze kutolewa katika ubalozi, kampeni zifanyike, mambo hivi. Lakini siku zote bwana, unaambiwa mtu anapopendwa basi kapendwa. Mwenyezi Mungu anapomnyoshia mtu mkono basi kampenda huyo. Basi wewe kama wewe jiulize mara mbili mbili, mimi nina kasoro gani? Fanya vitu vya kumpendeza Mwenyezi Mungu ili kesho na kesho kutwa na wewe uwe sehemu ambayo mwenzako yupo. Fanya kazi kwa bidii, lakini pia fanya ibada sana. Achana na masuala ya umbea na masuala ya kumpondea mwenzako ama masuala ya kumchukia mwenzako, hali ya kuwa si kitu kizuri hata kidogo jamani. Na ndio maana tunamuona mwanadada Zari anazidi sana kupendwa na watu hapa Tanzania, kwa sababu yeye ni mwanamama ambaye anaonekana ana upendo na watu, lakini pia ni mwanadada ambaye anaonekana anashiriki vizuri katika masuala kama tumeona katika kampuni yao ile ya Softcare aliweza kuwasaidia watoto wengi sana hapa Tanzania ikiwemo Dar es Salaam hii, kutokana na msaada mkubwa ambao mwanadada Zari aliweza kufanya pamoja na kampuni yake ya kuwasaidia watoto wa kike kuwapatia taulo. Na kitu hicho bwana ndio kitu ambacho moja ya vitu ambavyo mwanadada huyu anazidi sana kukubalika na kupendwa sana sana sana, na ndio maana akapewa hata ubalozi wa hiari wa utalii. Nyie jiumizeni vichwa, jiumizeni vichwa, ropokeni ropokeni, lakini kaeni mkijua mwanadada Zari bwana anazidi kwenda mbele sana na mambo yake, na mambo yake anazidi kumnyokea na milango inazidi kufunguka zaidi na zaidi, na mambo yanazidi kuwa bam bam sana. Wewe kama wewe endelea kubwatuka, wewe kama wewe endelea kuongea, lakini hali halisi ama wewe kama mtazamaji wangu, wale ambao wanazidi kubwatuka waache waendelee kubwatuka. Hali halisi ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo mpangaji, na ndio maana Zari anazidi kupendwa na watu wengi. Hivyo kinachotakiwa wewe kama wewe una maoni gani? Toa maoni yako kutokana na upendo wa Zari kwa watu wengi. Kwa nini watu wanampenda Zari na kwa nini watu wanazidi kujiumiza vichwa kwa ajili ya kumchukia Zari? Zari amewakosea nini? Amewakwaza kitu gani? Hali ya kuwa anazidi kuchukiwa, lakini pia mambo mengi yanazidi kuumiza watu vichwa kutokana na mambo ambayo yanaendelea ya kwamba Zari anapendwa sana na watu wengi hapa Tanzania mpaka akapewa nafasi ya ubalozi. Wewe kama wewe dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mimi Miss Kidze na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea vipi mtazamaji wangu wa Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mie Miss Kidze na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali ambazo zinahusiana na mastaa wetu, wasanii wetu hapa Afrika lakini pia worldwide. Mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anaonekana anapendwa sana na watu wengi hasa wa Tanzania, hali ya kuwa yeye ni mtu wa Uganda, na kitendo hicho bwana kinafanya watu wengi wanazidi kuumiza kichwa sana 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 sana. Kwa nini Zari? Kwa wale watu ambao wanazidi kumchukia, wanazidi kuumia, lakini pia wanazidi kujiuliza mara mbili mbili, lakini wanazidi kuwa ama wanazidi kushtushwa sana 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 na vitu ambavyo vinaendelea. Kitendo cha kupendwa kwa Zari kimepelekea mwanadada Zari bwana kupewa nafasi.
Ya ubalozi wa hiari wa utalii hapa Tanzania. Yote hiyo ni upendo, na watu wengi wanajiuliza kwa nini Zari anapendwa sana na Watanzania wakati yeye ni mtu wa Uganda. Ndio ujiulize jamani, ni mambo mengi sana mno ambayo mtu huweza kuyafanya ambayo yataweza kuwafurahisha watu hapa Tanzania. Alafu Zari sio mwenda wazimu. Zari ni mtu ambaye ana akili zake timamu, lakini pia anapofanya vitu vyake anafanya vitu perfect. Lakini pia kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea, watu wengi wamekuwa wakimsema Zari, wengine wanasema Zari kufanyike nani ili Zari aweze kutolewa katika ubalozi, kampeni zifanyike, mambo hivi. Lakini siku zote bwana, unaambiwa mtu anapopendwa basi kapendwa. Mwenyezi Mungu anapomnyoshia mtu mkono basi kampenda huyo. Basi wewe kama wewe jiulize mara mbili mbili, mimi nina kasoro gani? Fanya vitu vya kumpendeza Mwenyezi Mungu ili kesho na kesho kutwa na wewe uwe sehemu ambayo mwenzako yupo. Fanya kazi kwa bidii, lakini pia fanya ibada sana. Achana na masuala ya umbea na masuala ya kumpondea mwenzako ama masuala ya kumchukia mwenzako, hali ya kuwa si kitu kizuri hata kidogo jamani. Na ndio maana tunamuona mwanadada Zari anazidi sana kupendwa na watu hapa Tanzania, kwa sababu yeye ni mwanamama ambaye anaonekana anapendwa na watu, lakini pia ni mwanadada ambaye anaonekana anashiriki vizuri katika masuala kama tumeona katika kampuni yao ile ya Softcare aliweza kuwasaidia watoto wengi sana hapa Tanzania ikiwemo Dar es Salaam hii, kutokana na msaada mkubwa ambao mwanadada Zari aliweza kufanya pamoja na kampuni yake ya kuwasaidia watoto wa kike kuwapatia taulo. Na kitu hicho bwana ndio kitu ambacho moja ya vitu ambavyo mwanadada huyu anazidi sana kukubalika na kupendwa sana sana sana, na ndio maana akapewa hata ubalozi wa hiari wa utalii. Nyie jiumizeni vichwa, jiumizeni vichwa, ropokeni ropokeni, lakini kaeni mkijua mwanadada Zari bwana anazidi kwenda mbele sana na mambo yake, na mambo yake anazidi kumnyokea na milango inazidi kufunguka zaidi na zaidi, na mambo yanazidi kuwa bam bam sana. Wewe kama wewe endelea kubwatuka, wewe kama wewe endelea kuongea, lakini hali halisi ama wewe kama mtazamaji wangu, wale ambao wanazidi kubwatuka waache waendelee kubwatuka. Hali halisi ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo mpangaji, na ndio maana Zari anazidi kupendwa na watu wengi. Hivyo kinachotakiwa wewe kama wewe una maoni gani? Toa maoni yako kutokana na upendo wa Zari kwa watu wengi. Kwa nini watu wanampenda Zari? Na kwa nini watu wanazidi kujiumiza vichwa kwa ajili ya kumchukia Zari? Zari amewakosea nini? Amewakwaza kitu gani? Hali ya kuwa anazidi kuchukiwa, lakini pia mambo mengi yanazidi kuumiza watu vichwa kutokana na mambo ambayo yanaendelea ya kwamba Zari anapendwa sana na watu wengi hapa Tanzania mpaka akapewa nafasi ya ubalozi. Wewe kama wewe dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mimi Miss Kibzei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea.